Hii ndiyo tofauti kati ya busha la kulogwa na busha ambalo sio la kulogwa. Wanaume wengi sana wanachanganya haya mabusha. Uvimbe kidogo kwenye korodani utasikia nimerogwa. Hapana. Sasa sikiliza kwa umakini. Busha la kulogwa liko hivi: umelala bila changamoto yoyote huko nyuma, na siku hiyo umelala vizuri kabisa, lakini unaamka asubuhi unakuta uvimbe kilo 7 umetulia kwenye korodani na ni mkubwa mno. Ndugu yangu, hapo weka question mark kwamba imekuwaje? Umelala vizuri, umeamka na uvimbe mkubwa. Lakini lile sio la kulogwa liko hivi: takribani miezi 6 ulikuwa unapata dalili nyingi, kwa mfano korodani zinauma, uvimbe mdogo mdogo kwenye korodani, mara korodani kidogo imejaa maji. Baada ya muda unashangaa uvimbe umekuwa mkubwa. Ndugu yangu, kama ni mwanaume ambapo ulikuwa unahisi dalili tangu miezi 4-6 huko nyuma na sasa una uvimbe kwenye korodani, huo sio wa kulogwa. Chukua namba kwenye bio, nipigie simu nikusaidie ili upone tena bila upasuaji.